Mimi ni car enthusiast, naona napenda petrolhead. Kwa hiyo nimeona sehemu interesting sana ni tulipofika Heaven on Earth pale kwenye Arusha kwenye magari pale.
Arusha is a beautiful city with beautiful people.
Tumefika Arusha, Arusha tumepokelewa vizuri sana ndugu zetu wa J-Spec.
Kuna performance cars nimeziona, yani JDMs, Japanese domestic markets zilikuwa nyingi sana. Alafu hizo gari sio kwamba ziko nyingi duniani, hamna. Kuna nyingine ziko rare kabisa zipo. Alafu nazikuta Tanzania, Arusha.
Jason say, tuliingia Arusha, nilikutana na upande mwingine wa automation industry ambayo mimi siko familiar. Kutana na gari, tulifanya review za magari pale nakumbuka. Ile kitu ilinichanganya akili mimi kiukweli. Hata mke wangu angekuwa pale ningeambiwa nilale na gari au nilale na mke wangu, mimi ningelala kwenye gari ase.
I think kwenye upande wa Arusha kitu ambacho kilikuwa ni much more, kilichokuwa ni very very interesting siku ya Arusha ilikuwa ni kwenye kutest yale magari, kwa sababu pale J-Spec wana deal na performance cars. Wao wanafanya tuning, kumodify magari, hasa magari ambayo ni JDM, magari ya kutoka Japan. Kwa kuna magari pale ambapo yapo pale, ukiliangalia inaonekana gari la kawaida sana. Unaweza kukutana na Chesa iko pale. Chesa mwangu mimi Chesa nakumbuka kipindi hicho nakuwa ndo Chesa zilikuwa zinabamba. Lakini unaweza kukutana na Chesa ipo kwa Jason. Lakini hiyo Chesa sio ya kawaida kabisa. Yaani hata ukiangalia hivi, hii Chesa mbona sio ya kawaida. Yaani ukija ukajichanganya sio una 5 series lako sio ile C class, utaamini kitakachotokea. Zile Chesa zimekuwa highly modified. Ma engine ambayo ni makubwa 1JZ, 2JZ GT, mengine yamekuwa na forged piston, forged crankshaft. Ukija kwenye kulikuwa kuna Evo ziko pale, Mitsubishi Evolution, Evo 6, Evo, mpaka kuna Evo 2 ambayo ni gari ambayo ni very very rare, lakini Evo 2 ipo pale kwa Jason.